Tukifata sauti ya Mungu tutakuwa wana wake. Ni maneno ambayo Malenga amenukuu katika kitabu kitakatifu cha Kumbukumbu la Torati 30 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 14, na kibwagizo la shairi kutoka katika kitabu hicho nimelipamba hivi: Kifwata sauti yake tutakuwa wana wake. Kifwata sauti yake tutakuwa wana wake. Kifwata sauti yake, kishika ma'gizo yake, kifanya na amri zake katika torati lake. Kifwata sauti yake, tutakuwa wana wake. Kifwata sauti yake, tutakuwa wana wake. Bwana pate mwelekea kwa mtima wako wote, tena pate karibia kwayo roho yake yote. Kifwata sauti yake, tutakuwa wana wake. Kifwata sauti yake, tutakuwa wana wake. Maagizo yote hayo ninayokuagizia, si mazito nakwambia, si mbali ewe sikia. Kifwata sauti yake, tutakuwa wana wake. Kifwata sauti yake, tutakuwa wana wake. Si mbinguni nakwambia, nani atatupandia, apate kutuletea tufanye kishasikia? Kifwata sauti yake, tutakuwa wana wake. Kifwata sauti yake, tutakuwa wana wake. Si ng'ambo ya pili pia ya bahari nakwambia, nani atatuvukia aseme tuje sikia? Kifwata sauti yake, tutakuwa wana wake. Kifwata sauti yake, tutakuwa wana wake. Li karibu nawe sana, kinywani moyoni mwako. Fanya neno lake Bwana kwa mtima wako wote. Kifwata sauti yake, tutakuwa wana wake. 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 Amina.